Ya mtaa sio serikali dada. Wewe mbona unadharau serikali?
Mimi nataka serikali kuu.
Makubwa inaanzia hapo.
Turudie. Twende Siwa.
Ndio hapa anapoingia choo.
Ndio mimi kusubiri sio aingie.
Siwa. Siwa twende. Malizia.
Eh.
Fungua mlango, action.
Inaanzia hapo. Sina serikali ya chini jamani. Ya mtaani kwako.
Unaweka jasa ngapi mtoto wako kabisa?
Pole shangazi.
Choma basi yupo. Baba. Nimeumbuka mimi, mume wangu hayupo.
Basi pole shangazi. Samahani pia tukuongozana wote.
Cholo. Hebu nyamaza kwanza, maana unapozidi kulia ndio unazidi kumuumiza huyu mtu. Basi. Basi.
Jamani, habari zenu? Naomba tusikilizane kidogo, alafu tutaendelea kulia.
Naomba tusikilizane kidogo.
Kuna wa kuendelea kulia.
Kuna watu kwa stand by hapo hapo. Milango kidogo saidieni. Twende action.
Naomba tusikilizane kidogo, alafu mtaendelea kulia.
Bado sorry. Zero.
Jamani, habari zenu? Naomba tusikilizane kidogo, alafu mtaendelea kulia.
Mjomba, unajua kuna mtu anaendelea kulia hapa? Hii familia kuna
Mjomba. Hapo sasa tuende. Ngeva.
Stand by.
Sawa, sawa.
Action.
Mjomba, hivi unafikiri kuna mtu anaendelea kulia hapa? Hii familia hii nani ana uchungu na kakangu basi?
Sorry. Anze.
Anza tena. Action.
Mjomba, hivi unafikiri kuna mtu anaendelea kulia hapa? Hii familia hii nani ana uchungu na kakangu basi? Hamna hata mmoja mwenye uchungu na kakangu. Unafiki mtupu umejaa, unalia unafiki unafiki tu.
Jamani, kwani kuna nini hapa?
Wewe Cholo acha tu kinachoendelea hapa. Yaani wananinyanyasa Chiku vibaya mno.
Ni hivi. Ndege ina familia. Okay,
Twende action.
ni hivi. Kwenye ndege kuna nafasi chache tu. Watapanda wanafamilia, mjane na watoto. Sisi wengine tutapanda costa iko hapo nje. Na mwili wa marehemu hautokuja hapa nyumbani, hautofika hapa. Moja kwa moja utaelekea uwanja wa ndege.
Mnasemaje? Kwa nini mume wangu asirudi hapa nikamuaga?
Familia ndio ishaamua.
Jamani. Hii imekaaje jamani? Mbona mambo yanakuwa hivyo?
Yaani mabedui hawa.
Hey.
Hiyo familia imeamua sasa sio familia. Jamani, hivi kwa nini tunaendelea kukaa humu ndani? Eh? Twendeni huko nje, wanajifanya wao familia, na twendeni tukaongee na baba kule. Kama wao familia na sisi tukaongee na baba yetu jamani. Haiwezekani sisi tumekuja kwa ajili ya Chiku, alafu tunyanyasike. Anaonekana kama mkiwa huko kwa sababu zipi?
Da.
Huyu sio mkiwa. Hebu twendeni tukaongee kwa yaani mimi nitamani nimpige mtu mgongo wa kichwa jamani. Kwenye kichwa chake azimia hapa. Wakaungane huko na ndugu yake. Alafu anione mimi ndio kichaa changu zaidi.
Boa.
Jamani.
Twende huko.
Zangu bwana.
Niache bwana.
Dada.
Fungua mlango. Fungua lango lako. Tumebomoa mlango hapa.
Cut.
Choma basi hayupo baba. Baba, mume wangu hayupo, nimeumbuka miecho.
Samahani shangazi, tukuongozana pamoja, nisamehe.
Naomba choro tena.
Cholo. Hebu nyamaza basi kulia. Unavyozidi kulia ndio unavyozidi kumuumiza shangazi yako.
Jamani, habari zenu? Naomba tusikilizane kidogo, alafu nitaendelea kulia.
Sijaona kulia hapo mjomba. Wewe unaona wana uchungu, hii familia ina uchungu ina kakangu basi. Wanalia unafiki tu.
Kwani kuna nini hapa jamani?
Yaani Cholo wewe acha tu. Chiku ananyanyasika vibaya mno.
Ni hivi. Ndege ina nafasi chache tu za kuchukua wanafamilia, mjane na watoto. Sisi wengine wote tutapanda kosta, na mwili wa marehemu hautokuja hapa nyumbani, utapita moja kwa moja uwanja wa ndege.
Mnasemaje?
Nasemaje?
Action.
Mnasemaje? Kwa nini asifike hapa nikamwaga mume wangu?
Familia imeshaamua.
Sasa ni familia, sisi sio familia.
Jamani, kwani imekaeje jamani? Da.
Yaani hawa. Yaani hawa na sorry, wana nini?
Mabedu.
Mabedu.
Twende. Action.
Yaani hawa mabedu hawa. Jamani.
Okay, after shot.
Kuna simu ilikuwa na ya familia na sisi familia sipo nje. Twendeni tukaongea na baba nje. Haiwezekani. Yaani sisi tumekuja hapa kwa sababu ya Chiku. Chiku anafanya kama mkiwa kwa sababu zipi? Naye ana mzazi yuko huko tukaongea naye. Haiwezekani kabisa jamani. Sisi tumekuja hapa kwa ajili yake yeye, kwa nini anyanyasike? Wanajifanya wao familia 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 kitu gani? Hebu twendeni ukweli, natamani nimpige mtu mgongo wa kichwa. Mbwenge nao kwenye kichwa chake kwanza. Wanione kwanza kichaa changu. Nitokuzi kwa. Haiwezekani.
Dada. Dada.
Wewe, njoo ufungue mlango.
Cut.
Basha ameniachana nazo, anaendelea kukaa nazo. Hawapati na watu
Na usithubutu kuacha ama kuweka sehemu yoyote ile. Maana tukitoka kuzika tu huyo enda akakalie kwao, sio hapa.
Hivyo hivyo. Na huko msibani wataenda watu wangapi?
Waende watu wangapi? Serikali imetoa ndege kwa sababu ya familia tu na sio machokora wengine.
Hapo hapo sasa kwenye familia. Inamaanisha upande wa mke wa marehemu watakwenda kumzika Abasi watu wangapi?
Sasa mjomba watatu waende wangapi? Yule aende yeye na watoto zake tu. Wengine kwanza hawana hadhi ya kupanda ndege, watatapika wameenda kuarusha.
Si ndio nasema mwenzangu.
Wewe waache. Wewe cha msingi waambie kwamba nafasi zilizobakia ni za kiongozi wa serikali. Kwanza waache wakamzike kakaangu basi. Sio wale wanaweza kupanda pale, wapande costa. Na kama hawawezi wabaki, watusubiri turudi.
Hivyo hivyo. Kwani Mwambe anasemaje?
Huyo Kamwambe naye toka aliponipa maagizo ya kumwambia Chiku asikae hapa, basi simu haijapigwa tena. Nikimpigia patikana.
Hivi huyu Mwambe ana sababu gani za msingi zinazomkwamisha yeye asije kumzika kakake?
Jomba, yaani kaka Mwambe na huyu marehemu wote kitu hichi wamewekwa hapa na wake zao. Hapa. Kila kitu ni mwanamke, wamerogwa, wamemalizwa. Na yeye asubiri kufa tu shauri yake.
Yaani sisi wanawake na imani hata Yasinta kasharoga sana.
Kaka, hapo Yasinta unamsingizia. Hapana. Huyu tulikuwa naye ndio gwiji. Wachawi, wachawi, wachawi.
Kwa hiyo hilo ndio wiza alikuu hilo.
Hi, wewe hujui. Kwao wachawi. Yaani ukienda pale kwa kufanya vup kwa dharura, vitoto vidogo vimewekwa mailizi kama bebi. Nyumba ya wachawi ile haifai. Wewe Yasinta mzee, Yasinta kwa mchawi ungemuua.
Hapo nimekuelewa.
Cut.